Mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo pendwa na maarufu zaidi duniani inayowakutanisha mamilioni ya watu pamoja kutoka pande zote nne za dunia. Pia ni mchezo wenye mashabiki wengi zaidi duniani kuliko hata mchezo mwingine wowote ule. Ni burudani kwa watu wa rika zote, kwa maana ya watoto, wazee, hata vijana. Na pia ni mchezo ambao unakutanisha watu wa jinsia zote, kwa maana ya wasichana pamoja na wavulana. Mchezo wa mpira wa miguu una sheria zake, na mchezo huu unaongozwa na sheria 17 za mpira wa miguu. Na moja ya sheria ya mchezo wa mpira wa miguu, mchezo huo unatakiwa kuchezwa ndani ya dakika 90, kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Najua wengi wetu tumejiuliza sana kwa nini mpira wa miguu huchezwa ndani ya dakika 90. Kipi kilichosababisha na kwa nini usichezwe ndani ya dakika 100 au zaidi ya hapo na mwishowe uchezwe ndani ya dakika 90? Sasa majibu ya yote utayapata hapa kupitia NYERA Media, lakini awali ya yote usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuweza kupata habari zetu za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati. Miaka ya 1880, wakati chama cha mpira wa miguu duniani FA kinaanzisha ligi mbalimbali duniani, kulikuwa hakuna utaratibu wa muda maalum wa kuchezwa kwa mchezo wa mpira wa miguu. Na utaratibu uliokuwepo kipindi hicho, timu itakayofanikiwa kuweza kupata bao mwanzo ndio ambayo inahesabika kuwa ni mshindi katika mchezo huo, na mchezo huo wa mpira wa miguu humaliza hapo hapo. Na hii hupelekea mchezo wa mpira wa miguu hudumu kwa muda mrefu au kwa muda mchache, kwa sababu pale ambapo inapotokea timu hazikufungana, basi mchezo huo hudumu kwa muda mrefu na huenda ukachukua masaa mawili hadi matatu. Na pale ambapo timu mojawapo imefanikiwa kuweza kupata bao kwenye dakika za mapema, hata ikiwa ni dakika ya 3, basi mpira huishia hapo hapo na timu iliyofanikiwa kuweza kupata bao inapewa pointi 3 muhimu. Utaratibu huu wa awali haukuwavutia mashabiki wengi wa soka kipindi hicho, na mashabiki wengi walishindwa kuweza kufika viwanjani wakishuhudia timu zao zikipambania ushindi, ni kutokana na utaratibu pamoja na majukumu yao ya kazi kuweza kuingiliana. Ilipunguza ushawishi kwa mashabiki wengi kila pande za dunia, na baadhi ya mashabiki walikosa burudani kwa sababu baadhi ya mechi ziliisha kwenye dakika ya 10 au chini ya hapo. Lakini kuna baadhi ya mechi ambazo ziliwahi kushuhudiwa zikichukua hata masaa 5 na bado kulikuwa hakuna timu ambayo ilifanikiwa kuweza kupata bao la mapema. Hii iliwachosha wengi na haikuleta ladha halisi ya mpira wa miguu. Baada ya wataalamu wa soka miaka hiyo FA, kwa maana ya Football Association, ambacho ni chama cha soka duniani, kiligundua sababu ambayo imepelekea baadhi ya mashabiki kutohudhuria katika viwanja, lakini pia vile vile mchezo huo kukosa hamasa, na ndipo walipoanza kusuka upya sheria pamoja na kanuni za mpira wa miguu. Chama cha soka duniani, baada ya kukaa kikao kwa muda mrefu, walianzisha sheria ya muda wa kuchezwa kwa mpira wa miguu na kumalizika kwake. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1883, na walitaka mchezo wa mpira wa miguu uchezwe ndani ya dakika 60 pekee kabla hata dakika 90. Sheria hiyo haikudumu sana, licha kuwa iliongeza chachu kwa namna fulani mashabiki kuhudhuria kwenye viwanja na hata wachezaji kuwa na morali kwa kiasi kikubwa. Lakini bado sheria hiyo ilionekana ina mapungufu makubwa, na ndipo ambapo mwaka 1866 sheria hiyo ikabadilishwa na chama cha soka duniani kipindi hicho FA, wakaja na sheria ya mpira wa miguu uchezwe ndani ya dakika 90, na ndiyo hadi leo ndio sheria ambayo inatumika katika michezo ya mpira wa miguu duniani kote. Sheria ya kuanza kutumika kwa dakika 90 katika mchezo wa mpira wa miguu ilipoanzishwa mwaka 1866, na mchezo wa kwanza kuitumia sheria hiyo uliwakutanisha timu ya London dhidi ya Sheffield, na hadi leo tunaitumia sheria hiyo. FA walitaja sababu za msingi ambazo iliwapelekea kuweza kubadilisha kutoka dakika 60 hadi dakika 90, na ndio leo ambazo tunazitumia. Na sababu mojawapo ambayo FA waliweza kuitaja ni kwamba ujulikane muda wa kuanza kwa mchezo hadi kumalizika. Na sababu ya pili ambayo waliweza kuitaja, timu pamoja na wachezaji wanatakiwa kuonyesha ushindani wanapokuwa uwanjani hata pale ambapo wameshatanguliwa kufungwa. Na sababu ya tatu ambayo imepelekea kubadilishwa kwa sheria hiyo, kuwapa nafasi zaidi mashabiki kuhudhuria viwanjani kulingana na ratiba zao ili wapate kufahamu muda sahihi wa kumalizika kwa mchezo ili waendelee na majukumu yao ya kikazi. Hayo ni machache ambayo nimekujuza kwa siku ya leo, na kuna mengi ambayo nitaendelea kukujuza, na video ambayo inafuata nitakujuza kwa nini mchezo wa mpira wa miguu umewekewa sheria ya extra time, kwa maana dakika za nyongeza, pale ambapo inapotokea timu zote mbili hazikufungana ndani ya dakika 90 na inalazimika apatikane mshindi. Kwa nini? Majibu yote ni kwenye video ambayo inafuata. Cha msingi endelea kusubscribe na kubonyeza button ya kengele, share, like and comment ili kupata taarifa zetu kila siku na kila wakati.